Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu wote ndugu zangu katika imani ambao tumekuwa pamoja kufuatilia darasa hizi za nyakati za mwisho ambazo zinatolewa nami Nabii Ilyas au Nabii Eliya. Ndugu zangu, leo hii tarehe 10 mwezi wa 8, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2019 asubuhi, sawa na mwezi 9 Dhulhijja mwaka 1440, Tanzania katika mkoa wa Morogoro kumetokea na tukio baya sana kuwahi kutokea, tukio la ajali ya moto ambapo gari tenki la mafuta limepata ajali na zaidi ya baadaye likalipuka moto kwa zaidi ya watu. Mara ya kwanza taarifa zilikuja zaidi ya watu 100, sasa hizi tunaambiwa zaidi ya watu 60. Kwa hiyo taarifa zinaendelea, lakini kikubwa ni kwamba zaidi ya watu 50, zaidi ya watu 60 wamekufa hapo hapo, lakini watu wengi wako ni majeruhi, wamelazwa hospitali. Kwa hivyo ni tukio zito kutokea, lakini ni tukio ambalo linatokea katika siku muhimu kwa imani ya Kiislamu, siku ambayo watu duniani kote wamekusanyika katika viwanja vya Arafa katika ibada ya Hija. Katika masiku yote duniani, masiku yote ya mwaka mzima, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mchana bora kama mchana wa siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu husamehe makosa ya watu wote, ya wale watu wote ambao wameenda katika kufanya ibada ya hija. Mtu anatoka pale katika viwanja vya Arafa anakuwa amesamehewa. Na wale ambao hawajafika kule basi wanaungana na wale walioko pale kwa kufunga. Kwa hivyo wapo ambao wanaamini, wapo ambao leo wako katika swaumu ya Arafa wakiungana na wenzetu ambao walioko Maka katika ibada ya hija. Kwa hivyo siku ya leo ni siku tukufu mno duniani, lakini siku ya leo linatokea tukio zito sana la vifo vya moto kwa wenzetu wa Tanzania, wenzetu wa mkoa wa Morogoro. Hii kitu sio ya kawaida na hii kitu haitakiwi kupita hivi hivi bila mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amenipa ujumbe kwa ajili ya watu duniani, hasa wakati wa mwisho, matukio yatakayotokea, nini watu wafanye kutafuta nusra ya Mwenyezi Mungu wakati wakimsubiri mwokozi wa watu ambaye anakuja kusimamisha hukumu au ufalme wa Mungu aitwaye Masihi Isa mwana wa Maryam. Kwa hivyo tukio hili sio la bahati mbaya. It is not by accident tukio hili kutokea leo, kwa sababu mimi kwa umri wangu kutoka nimekuwepo katika nchi hii ya Tanzania, tukio la moto, watu kuungua kwa moto wengi kiasi hiki, sina kumbukumbu kama limewahi kutokea. Tukio la watu kufa zaidi ya 60 la moto kwa nchi ya Tanzania nadhani ni la kwanza. Idadi hii ya vifo ni idadi kubwa mno kwa kifo ambacho kinatokana na moto, na kuja kufika kesho inawezekana idadi ikafika ikaongezeka. Tunaomba Mungu awaponye majeruhi ambao wamelazwa hospitalini kutokana na ajali hii. Kwa hivyo hii ajali sio ya kawaida katika siku ambayo Mwenyezi Mungu anasamehe watu dhambi, alafu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi anaruhusu tukio zito kama hili la watu kufa kwa kifo kibaya. Hakuna kifo kibaya kama kifo cha moto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anao ujumbe sana kwa Watanzania kupitia tukio hili, na kazi ya Mwenyezi Mungu ni kumchagua mtu miongoni mwenu nyinyi akampa ujumbe kwa ajili yenu, ili mambo yatakapokuja kutokea kutokana na ule ujumbe aliyoutoa, Mwenyezi Mungu asije kulaumiwa kwamba hakupeleka mjumbe. Ndugu zangu mnaofuatilia darasa hili, ajali yoyote ya moto, Ajali ya moto, ukiona mahala nyumba imeungua, ukiona watu wamepata ajali ya moto, ujue ajali hiyo imesababishwa na viumbe mashaitani wanaoitwa majini. Kwa mtu mwenye ilmu ya majini, kwa mtu mwenye ilmu ya uchawi, ya namna gani watu wanavyofanya uchawi, na uchawi ni kitu gani, umetoka wapi, na kiumbe gani majini anawezaje kuwapa watu nguvu za uchawi. Vipi mchawi anaweza akachukua maisha ya mtu? Vipi mchawi anaweza akamchukua watu mkadhani amekufa mtu, kumbe hajafa? Hii yote hii uchawi, wanadamu wanafanya uchawi kwa msaada wa viumbe wanaoitwa majini. Kwa ndugu zangu wa Kristu, hii ni elimu ngumu mpya ambayo haimo ndani ya Bible, bali ni elimu inayopatikana ndani ya Qur'an. Sasa ukiona ajali yoyote ya moto, ujue imesababishwa na mashaitani wa kijini. Kwa nini Mwenyezi Mungu kawaruhusu majini, mashaitani wa kijini kusababisha ajali hii ambayo imeondoa uhai wa wenzetu wa mkoa wa Morogoro? Why? Kwa nini? Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani sura ya pili aya 102 surati al-Baqara juu ya hawa mashaitani wa kijini, anasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hawa majini, hawa mashaitani wa kijini hawana uwezo wa kumpelekea mtu madhara yoyote, hawawezi kumroga yoyote, hawawezi kuchukua roho ya mtu yoyote, hawawezi kuchukua utajiri wa mtu, hawawezi kumharibia yoyote maisha yake, illa biidhnillah, isipokuwa wapate ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Isipokuwa Mwenyezi Mungu aruhusu hawa majini mashaitani kuweza kufanya hivi. Swali linakuja, kwa nini Mwenyezi Mungu katika nchi takatifu ya Tanzania tukiongozwa na kiongozi mcha Mungu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, aruhusu vifo vibaya katika vifo kutokea duniani ni vifo vya moto? Kwa nini itokee sasa hizi? Ndugu zangu, moto ni adhabu aliyoiandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu waovu siku za mwisho, yani siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ameumba moto wa Jahannam kwa sababu anataka kuwaadhibu watu ambao Mwenyezi Mungu amewapelekea wajumbe wakawakataa. Mwenyezi Mungu amepeleka ujumbe wakaukataa. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 9, surati Tauba aya ya 68, anasema hivi: wa'adallahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara nara jahannama khalidina fiha. Mwenyezi Mungu, Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na ardhi, amewaahidi wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, walkufara na makafiri, nara jahannama, moto wa jahannam, khalidina fiha, umo watakaa milele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu adhabu ya moto ameiandaa kwa ajili ya watu waovu ambao moto huo watu watakaa milele wakipata adhabu fauka la adhabu, wakiadhibiwa adhabu hii na adhabu hii. Kwa hivyo adhabu ya moto Mwenyezi Mungu kuiruhusu katika hii dunia ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kutokea nyakati za mwisho, wakati dunia itakapokuwa imefika mwisho. Hiya hasbuhum, hiyo ndio tosha yao watu waovu, wanafiki wa kike na wa kiume na makafiri, kwa sababu ya kukataa ujumbe wa wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tosha, moto wa Jahannam ndio unawafaa kwa sababu ya matendo yao. Walaanahumullah, na hawa watu hawa wanafiki na makafiri wana laana za Mwenyezi Mungu. Wala hum adhabu muqim, na hiyo adhabu ya moto wa Jahannam itakuwa ni adhabu ya milele yenye kudumu milele na milele.
Kwa hivyo moto wa Jahannam au moto, adhabu nara, moto ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakayeadhibu watu kwa kutumia moto, moto kwa watu waovu. Lakini ukisoma Injili ya Mathayo sura ile ya 23 mstari wa 33 unasema kwamba enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu? Nyoka na wana majoka na wana wa majoka. Yesu Kristo alikuwa anazungumzia Mafarisayo ambao amewapelekea ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wanaukataa na wanafanya mipango ya kumuangamiza. Akawaita nyoka, akawaita majoka, manake ni wafuasi wa majini. Manyoka ni majini, manyoka ni viumbe wanaoitwa majini, mashaitani wa kijini, ndio wanayo washawishi wanadamu kumwasi na kufanya dhambi. Kwa hiyo mwanadamu anayemfuata shetani manake ni mwanadamu anayeishi kwa kufuata maelekezo ya mashaitani wa kijini, majini. Shetani ni majini, shetani ni majini, ibilisi ni jini mkuu. Sasa Yesu Kristo, kwa sababu wanadamu wamemkataa, hawana macho ya kiroho, wanaitwa Mafarisayo na Masadukayo Waisraeli, naye alikuja kwa wale walio wake wakamkataa. Waisraeli wamemkataa, wanataka kumuua, akawaita nyoka na wana wa majoka. Wataikwepaje adhabu ya Jehanamu? Kwa hiyo Jehanamu ni moto, ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya watu waovu, watu ambao Mungu anawapelekea wajumbe wanakataa kuwasikiliza. Sasa leo tunashuhudia katika nchi yetu ya Tanzania siku tukufu sana, siku ya Arafa katika imani ya Kiislamu, alafu kunatokea na ajali kubwa ya moto kiasi hiki. Hii ni hatari, lazima tuweze kujua kwa nini Mwenyezi Mungu amewaruhusu mashaitani wa kijini. Mashaitani wa kijini ndio wamesababisha ile ajali. Mashaitani wa kijini ndio wamesababisha moto ule kuwaka mpaka na kuua na kuondosha uhai. Mashaitani wa kijini ndio wanaosababishaga ajali zote zinazotokea Mbeya. Misukosuko yote ya wanadamu inayokutwa, mikubwa mikubwa, midogo midogo, ni nguvu za giza ambazo zinasababishwa na mashaitani wa kijini. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na serikali kwa ujumla, muelewe maisha ya kiroho kwamba yana mchango mkubwa katika maisha ya wanadamu duniani. Mtamlaumu dereva, mtamlaumu sijui nani nani, lakini hii ni nguvu ambayo mwanadamu ambaye sio mcha Mungu hawezi kuizuia. Bali nyie wacha Mungu, nyie watu mnaosikiliza na kuyatii maneno ya Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kujitafakari nchi yetu. Kwa nini Mwenyezi Mungu aruhusu tukio kubwa kama hili liweze kutokea? Sasa mimi nataka niwaambie jambo moja, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika Sunani ya Abu Daud na ni hadithi ya 2673. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'adhibu bin-nar illa rabbun nar. La yu'adhibu bin-nar, hakuna yoyote anayeruhusiwa kutoa adhabu kwa kutumia moto isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana ukienda leo katika sheria za wanadamu duniani, hakuna mahala popote katika sheria zozote duniani kote kuna adhabu ya kumchoma mtu, mwanadamu akamchoma mwanadamu mwenzie kama adhabu. Hiyo kitu haipo mahala popote duniani. Moto ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaruhusiwa kuadhibu wanadamu. Hajawahi kumruhusu Mwenyezi Mungu mwanadamu au kiumbe yoyote kutumia moto kuadhibu. Sasa huu moto uliotokea leo ni Mungu kwa nini aruhusu? Mwenyezi Mungu anaruhusu kwa sababu Watanzania tunaye mjumbe anaitwa Nabii Ilyas, anazungumza mambo mengi kila siku, pamoja na misukosuko ninayoipata kutoka katika sehemu mbalimbali, lakini nawaambia maneno mazito, naishia kupata matusi, naishia kupata kejeli, naishia kusumbuliwa na serikali.
Lakini nachotaka kuambia, Nabii Ilyasa amewaelekeza vizuri kwamba iko project ya Mungu Tanzania. Tanzania ndiyo mahala pekee kuelekea kipindi cha utawala mpya wa shetani, ambapo Mwenyezi Mungu anataka watu wake wema wakusanyike hapa Tanzania ili shetani aweze kutawala duniani kote isipokuwa Tanzania. Sasa kazi niliyopewa mimi Nabii Ilyasa ni kuambia Watanzania na serikali kwamba jamani, Mungu anataka hiki Tanzania. Toka 2017 nazungumza, lakini hakuna kinachofanyiwa kazi. Kwa hiyo ajali kama hizi, ndugu zanguni, zitaendelea kutokea kwa sababu wanadamu hatumsikilii mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini majini wamefanya hivyo? Kwa nini majini wamefanya hivyo? Niliwaambia hapa kwamba Nabii Ilyasa sisikiki saizi kwa sababu niko katika vita na shetani na majini. Mwenyezi Mungu amenipa pawa ya kuyapiga, kuyachoma moto na kuyafukuza, yaondoshe ushetani na vitendo vya kishetani vilivyopo katika ardhi takatifu ya nyakati za mwisho ambayo ni nchi ya Tanzania. Kwa hiyo majini yako kwenye misukosuko yanaadhibiwa na Allah kupitia kinywa cha Nabii Ilyasa. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 11 ile inasema kwamba hawa mashahidi wawili moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Sasa hizi mimi Nabii Ilyasa kazi nayoifanya, polisi wamekuja nyumbani, nimewaeleza vizuri, na adhibu mashaitani wa kijini. Mimi hakuna mchawi, hakuna mtu yoyote mwenye nguvu za jini, za giza, si Freemason, si uchafu gani anayeweza kupambana na nguvu ya Nabii Ilyasa. Hakuna mjini, hakuna shetani, hakuna ibilisi yoyote ambaye anamweza Nabii Ilyasa katika ulimwengu wa roho. Hayupo. Sasa nimeashika mashetani yote ya kijini duniani kote, naendelea kuyaadhibu na yafukuza hapa Tanzania. Sasa kila anayeyafuata mafrimasoni, kila anayeyafuata watu wasionyenyekea maneno ya Mwenyezi Mungu, yataondoka na mtu, yataondoka na mtu, yatawaangamiza watu kwa adhabu za hasira. Na Mwenyezi Mungu ameridhia hichi kitu, kwa sababu Mungu anataka Tanzania iwe ni sehemu ya amani inayofuata taratibu za Mungu kama maelekezo atakavyoyatoa kupitia kinywa cha Nabii Ilyasa. Kwa hivyo niwaombe watu wanyenyekevu walionifuatilia kwa muda mrefu, wanaonifuatilia darasa zangu hizi, niwaeleze kwamba nawasihi sana mje kwa Nabii Ilyasa kutubu, mje mzaliwe upya. Kwa Waislamu mje mtamkishwe shahada ya tatu. Kwa Wakristo mimi ndio Yohana Mbatizaji. Mathayo 17, Yesu Kristo anasema Eliya yu waja kwanza, naye atatengeneza yote. Mje kwa Eliya kutubu, muweze kuzaliwa upya mara ya pili, ili muweze kukombolewa kuingia katika ufalme wa Mungu ambao unakuja kusimamishwa na mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atakuwa kinyume na Eliya, ambaye hatomfuata Eliya, awe Muislamu awe Mkristo, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu unaokuja kusimamishwa na Masihi.